Hata tairi ya gari, ya tairi ya tractor amemwaga maji na akabatiza mtu.
We? Ehe.
Kuna mwingine alikuwa na hii forklift hii ya tractor ya kuchota takataka, wakajaza maji, tractor ikakaa hivyo, wakaingiza mtu ndani, wakamzamisha ndani ya maji.
Ehe. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
So as long as ameamini, hata nini fanyike, tayari ni kama amebatizwa, amengojea sasa kuthibitisha wakati ambapo atakutana na maji mengi.
Ndio. Yes. Okay, okay.
Kwa hivyo ni kama tayari ameshabatizwa hiyo.
Eh.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo huyo ako sawa, akiamini tu ni kama tayari amebatizwa, anangoja.
Mhm. Mm.
Maana roho tayari ni kama kwa mfano dadangu, nikikwambia nikimwaga maji machafu hapa leo, nikulazimishe ukae chini na nichukue fimbo.
Yes. Mm.
Kama utakubali baadaye kukaa, inamaanisha ni mwili umekaa, lakini roho yako imefanya nini?
Mm. Mhm.
Imesimama.
Ndio.
Maana nimekulazimisha. Vile vile mtu kama huyu roho imekubali, imebatizwa.
Mm. Mhm.
Ni mwili tu bado hujaingizwa kwa maji, lakini amekubali tayari.
Ndio.
Kwa hivyo ni kama amebatizwa tayari.
Okay. Asante. Na David Oyondi anasema anapata mafundisho yote vizuri kabisa.
Amen.
Kuna dada ambaye anaitwa Lydia Nancy kutoka Kisii Tabaka. Tunabarikiwa sana na mafundisho. Asante sana. Wacha maswali tutachukua, maswali yapo.
Na kuna pastor mmoja anaitwa Pastor Anthony Ochieng wa kanisa la Glory Church Khulwanda.
Ehe. Anthony Ochieng.
Hebu spell Khulwanda.
Khulwanda. Ni spell K O Khulwanda.
Khulwanda. Yaani pronounce Khulwanda, K H W A, Khulwanda.
K H Khulwanda.
Khulwanda. Anasema kwamba anasikiza na hii show imekuwa ya baraka sana, na anaambia watu wote wa Khulwanda wote na Matungu atu wanakutana pale kanisani, na anasema amebarikiwa sana.
Mm. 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 Asante sana, wacha wabarikiwe zaidi.
Amen.
Kuna kitu nitasema kiko out of the topic, lakini wacha niseme baadaye.
Naam.
Hasa tukiingia katika maombi. Kuna watu watahitaji maombi.
Kuna watu watahitaji maombi.
Mtu anajuaje kwa sababu ya ugali? Ati nimekaa kwa ugali katoko, shike.
Kaukali katoka alafu anaamua kukunywa sumu.
Kaugali katoko. Hapa ndio tunahitaji Roho Mtakatifu atuondolee haya makasiriko.
Haya makasiriko Roho Mtakatifu anatoa, ndiye anaweza kuyatoa.
What is this?
Hey, hii ni mchezo sasa. Amen.
Aya, tuendelee, tuendelee.
Hallelujah, hallelujah. Kwa hivyo sasa, na leo tutakuwa tunaombea wajane na mayatima.
So ndio. Mm. Okay, okay. Ah.
Mayatima wale watoto ambao hawana na mayatima ambao tunaombea hapa ni mtu ambaye ako na miaka 18 na below.
Mm. Mm.
Ukishafikisha miaka 18 and above, wewe we are not even regard, you are an orphan by name, but we are not recognizing you as yule ambaye anahitaji huu msaada wa maombi haya.
Mm. Okay.
Tunataka kudeal na wale watoto ambao bado wananyanyaswa na wajane ambao wananyanyaswa.
Mm.
Hao Mungu, hao machozi yao ni wembe kwa Mungu.
Mm. Haki, haki, haki. Haki, wengine mpaka wameenda wamefanya watu vibarua, wamekosa kulipwa.
Unakata. Ehe. Ndio kama uliona hizi wengine wamepata ajali, alafu pesa insurance ikalipa.
Oh. Mm. Nilikuwa naona jana.
Alafu wakili, majudges, kuna some judges mbinguni watakuwa na sehemu yao kama ipo.
Imagine kuanzia 2018. Imagine kuanzia 2018 umekaa na fidia pesa za mtu ambaye ulikuwa umeshikilia kesi yake mpaka wa leo.
Na wanatusikiza leo.
Na unatusikiza.
Mawakili mbadilike.
Hey.
Mimi kuna mmoja amenirusha pesa, ama wakili wengine hawa tutawaombea tu, Bwana Yesu awasaidie.
Ai.
Kwa hivyo jambo la tatu, number 3, pray and ask God to baptize you with the Holy Ghost.
Number 3. Mm. Mm.
Luke 11:13, Luka 11:13. Omba ili Mungu akujaze na Roho Mtakatifu. Anasema hivi, hakuna mtoto ambaye anaweza omba samaki baba ampatie nyoka, ama aombe mkate apewe lakini kama baba wa kawaida anaweza kukupa vitu kama hivi, je, itakuwaje na Baba wa mbinguni?
Na apewe ndio. Mm.
Kwa hivyo unapoomba kuhusu zawadi ya Roho Mtakatifu, Baba anakupa.
Mm. Mm. Amen. Amen, amen.
Jambo la nne, exercise your faith by speaking out in tongues. Yaani, fanyisha imani yako mazoezi kwa kunena katika lugha.
Mm.
Na by the way, kuna hii swala la imani tumelirekodi, tuko nalo katika programu yetu ya Biblia Waziwazi.
Biblia waziwazi ya.
Tuko na part 1 mpaka part 3 kuhusu faith.
Mm.
Mtu akienda pale kwa YouTube atapata faith.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba ifanyie imani.
Mm.
Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 ya kwamba na watu walijazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena katika lugha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu aliwapa uwezo.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Sasa niulize swali.
Uliza swali.
Unaona hapo kwa exercise your faith by speaking in tongues.
Yes.
Haya, mtu ataanza kuongea in tongues vipi?
Hiyo ndio swali inafuata.
Unakumbuka?
Hiyo topic tuko nayo, maana kuna watu wanashindwa utaongeaje in tongues ama umuhimu ni nini?
Okay, sawa. Sawa.
Maana kuna wengine wanasema, mimi nimeokoka. Sisi kanisa letu tunaamini Roho Mtakatifu, lakini mambo ya kuongea katika ndimi hatuko nayo sana.
Mm. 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 Na pia utapata kuna wengine wanakopi. Anasikia mtu akiongea kwa ndimi na yeye anaanza kuongea kwa ndimi.
Anakopa mtu, anaongea kwa mtu, anaongea. Na pia kuna wengine ambaye anaongea kwa ndimi, zile ndimi alikuwa anaongea last year, 3 years ago ndio ako nazo mpaka wa leo.
Ndizo wako nazo mpaka wa leo. Mm.
Inamaanisha nini?
Mm.
Bado hizo pia tutakuwa tutaziangalia. Kwa hivyo unapata kwamba kuna kuongea kwa lugha.
Mm.
Unapoongea kwa lugha ni muhimu sana, watu watajifunza umuhimu wake pale hapo mbele.
Mm. Okay. Okay.
Ni baadhi ya masuala ambayo tuko nayo.
Mm.
Okay, jambo la tano, once you start speaking in tongues, don't stop it.
Mhm.
Keep on praying in tongues.
Mm.
Unapoanza kuongea katika lugha usichoke, usiache.
Endelea.
Jambo lingine la sita ambalo ni muhimu sana, muhimu sana, learn to meditate upon the word of God.
Mm. Okay.
Paulo, Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari mdogo wa 44, 10:44, ya kwamba wakati Petero alikuwa bado anazungumza neno la Mungu juu yao, Roho Mtakatifu alishuka juu yao na wakabatizwa Roho Mtakatifu wote.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo inamaanisha unaposikia neno la Mungu la ukweli litokalo katika Roho wa Mungu ambalo linahubiriwa na ukweli, sio neno la ukora, unajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Mm. Mm. Mhm. Wow. Wow.
Ni kwa sababu hii, dada yangu, wewe unapopiga chini magoti kuomba, ni wewe unazungumza, Mungu anakusikiza.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini unaposikiza neno la Mungu, unaposoma neno la Mungu, ni Mungu anazungumza, wewe unasikiza.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata nguvu wakati wewe unazungumza ama wakati Mungu anapozungumza.
Mhm. Yes.
Ni wakati Mungu anapozungumza ambapo wewe unapokea nguvu.
Mm. Ndio napokea, ndio.
Ni kwa sababu gani? Sauti ya Mungu ndio uumbaji wa mwanadamu ama kinachofanya wanadamu.
Yeah.
The voice of God is the maker of men. Kwa hivyo unaposikiza neno la Mungu, hapo unafanya nini?
Mm. Mhm.
Unajazwa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Unaposikiza neno la Mungu lililotokana na Roho Mtakatifu, sio tu vitu.
Mm.
Unajua tatizo liko hili dada yangu, kuna injili aina nne.
Mhm. Ndio.
Injili ya kwanza, kile ambacho watu wanatamani kusikia.
Yeah.
Na Biblia inasema kwamba masikio ya wengi imefanya nini?
Mm.
Inawasha. Kwa hivyo kuna watu ambao wanataka kusikia kitu fulani, na ukikosa kuongea kile ambacho wanataka kusikia, wanaona kama huyu pasa hajajazwa, hana Roho Mtakatifu, ama hata haongei kitu ambacho kinatakana.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo ni injili ya kwanza.
Mm. Mm.
Injili ya pili, kile ambacho shetani anataka watu wasikie. Kwa hivyo unapata shetani ana convince mind ya watu, watu wanaanza kusikia vitu ambavyo vinazaliwa kutoka kuzimu. Unahubiriwa vitu ambavyo vimetoka kuzimu, haviandamani kabisa na maadili ya Mungu.
Mm.
Mtu anaambiwa vitu kama sio yule ambaye alikuwa anatumia message hapa, ameambiwa, ametuma message na niko naye hapa, anasema aliambiwa anunue mishumaa 5, anunue material ya red, ya red 4, sijui ingine pink, sijui ya white, vitu kama hizo, alafu aende atafute mafuta, mafuta inaitwa T-Pack.
We, sasa itoke wapi hiyo?
Mafuta iko sijui iko mafuta inaitwa T-Pack, aende atafute mafuta T-Pack. Aliambia vitu vingi sana. Kwa hivyo hii ni injili ambayo shetani anataka watu wasikie ili waendelee kupotea zaidi.
Sasa, ndio.
Injili ya tatu ni injili ambayo pastor anataka wewe usikie kwa sababu ya kile huyo mchungaji anataka baada ya hapo.
Mm. Mm. Yeah.
Na injili ya mwisho ni kile ambacho Mungu anataka watu wasikie.
Mm. Mm. Anataka kabisa.
Inaweza kuwa si tamu vile unataka, but it carries the power to transform.
Mm. Sasa sikia.
Naam.
Maana naona Maureen Muhove tayari, eh?
Naam.
So mimi nilitengenezewa madhabahu ya meza, kitambaa na kanzu. Je, ni mbaya ama alifanya kitu cha siri yenye sijui na ni bishop wa kanisa?
Alimtengenezea akamwekea ni yake.
Sasa yeye ameandika tu, mimi nilitengenezewa madhabahu ya meza, kitambaa na kanzu, na alifanyiwa hivyo na bishop wa kanisa. So
Huyo sio bishop, huyu ni uchawi.
sasa hiyo ni nini?
Hiyo ni shrine ametengeneza kwa nyumba yake.
Oh, shrine.
That's a shrine. Shrine ni mahali waganga hukutania kule kwao. Sasa waganga, chenye waganga hufanya, akiwa na shrine yake ili akutane pamoja na watu ambao anafanya mambo nao, pia anawajengea madhabahu yao kule.
Mm. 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 Okay.
So these altars communicate.
Oh.
So the person remains a slave.
Okay. Ai.
One of the findings tutaongea kuhusu madhabahu.
We.
We are going to talk about hizi madhabahu ama hizi madhabahu, jinsi madhabahu zinazungumza kutoka kwa madhabahu moja ama madhabahu lingine.
Yes. Mm. Mm.
Sasa unapata huyu mchungaji, huyu nabii wa uongo akiwa kule kwake, wewe uko huku kwako, ana monitor life yako yote, ana monitor kila kitu.
Mm. Mm. Munaweza communicate. We.
And that's why ukitoka kwa hilo kanisa ama uachane na huyu, kama usipopata mahali pazuri, hata huwa unakufa.
Mm. Mm.
They monitor, they control your life.
Mm-hmm.
And ndiposa wengine, samahani kwa sababu wengine hao maaskofu wanaanza kuwa molest na kulala nao katika ndoto.
Mm. Jesus Christ.
So hiyo ni uchawi, aenda atoe hiyo madhabahu. Unajua madhabahu hutengenezea a god. Only a god requires an altar.
Mm.
Na madhabahu yetu imejengwa chini ya damu ya Yesu Kristo.
Mm.
We don't need anything Called material kuweka madhabahu.
Mm.
Kwa hivyo atafute mtu wa Mungu ambaye anajua, asitoe mwenyewe, inaweza kumaliza kama yes, it was set, it was an altar set, because you see on an altar there are two things.
Kuna mambo makali, eh?
Katika madhabahu kuna kuanga na either the Holy Spirit and the angels or Satan with the devils. That's what establishes an altar, because an altar is a spiritual entity that has transactional events going on. Sasa itabidi atafute mtu wa Mungu ambaye anajua, aondoe hiyo vitu na achome.
Na achome.
Na utashangaa ukiondoa tu uchome hivi, yule nabii penye yako kule anajua, immediately atajua nini hiyo, atamwambia ni nini hiyo umefanya, nini hiyo umefanya. Hata sipochunga vile tumeizungumzia, atapigiwa simu na huyo nabii wake amwambie nini hiyo unazungumza juu yake ama unatuma ujumbe gani, because it's just so wicked and evil, and you will never ever rise up and go beyond. Unabaki slave wa huyo mtu na unaishi maisha ya kung'ang'ana, ya umaskini na ya laana. Kwa hivyo hiyo ni uchawi umekuja tu unajua kuna rizi zingine zinakujanga na wakalamanzira na zingine zinapatiwa na watu wamejiita apostles or bishops. Hizi matitle hizi
Maana huyu anasema ati ni bishop kanisa. Okay, sawa. Sawa.
Ni bishop kulingana na kule kwao, hatukatai, lakini hizo vitu zote ni uongo.
Na okay.
Biblia haijaamuru kitu kama hicho. Toa hiyo vitu, iachana nazo, tafuta mtu wa Mungu akusaidie utoe hiyo vitu na.
Tafuta mtumishi wa Mungu akutoe. Okay.